Wangu, tuendelee na taarifa zetu za NTV ya dhuhuri. Hoja ya kumng'atua naibu rais bungeni imevurumisha vyombo vya habari uwanjani. Naibu Rais Rigathi Gachagua kwa wakati mmoja aliwakaripia wanahabari vikali hadharani katika utendakazi wao, lakini masaibu aliyomkumba alikimbilia vyombo vya habari ili kutoa hoja zake siku ya Jumatatu. Mwanahabari wetu Lois Ongoi anaarifu kwamba hulka hiyo siyo ya kipekee kwa naibu rais, bali pia viongozi wengine wakiwemo marais wastaafu ambao waliwahi kuwachukulia wanahabari kama matambara mabovu.
To the official residence of the Deputy President here in Karen.
Hapo jana, naibu wa rais Rigathi Gachagua alivikaribisha vyombo vya habari malangoni mwake kwa mikono miwili, ambapo alionekana kugundua umuhimu wa vyombo hivyo kama silaha yake ya kusikizwa na Wakenya katika mashtaka dhidi yake bungeni. Ikawa ni kinaya aina yake ambapo mwaka mmoja uliopita naibu wa rais Rigathi Gachagua alifoka maneno makali kwa wanahabari kuhusu utendakazi wao.
Nyinyi watu ya media muende muandike hiyo nimesema, hakuna pahali mtatupeleka. Mlijaribu kutupiga mkiwa na system, mkiwa na deep state, mkiwa na Azimio na Gideon Moi, tukapiga nyinyi 9-0. Hata hapo mbele tutamlima the same.
Lakini sasa
I want to thank you for your coverage of the shortly public participation on this impeachment motion, because you exposed it for what it was, and your video clips are very useful for us as we argue in courts of law. You guys are wonderful.
je, ndimi zake zimebadilika baada ya matatizo kumkumba?
Number 5.
Katika serikali iliyopita, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta naye aliwahi kufokea kwa vyombo vya habari huku akidhalilisha kazi ya wanahabari kama kuchapisha tu gazeti za kufungia bidhaa madukani.
Kila siku ukichukua hiyo gazeti ambaye mimi nasoma headline tu, hiyo ingine zinawacha, lakini ukichukua gazeti ati unaangalia gazeti inaambia ya kwamba nyinyi watu ya Bomet, watu ya Rift Valley ati mumechoka na ndugu yangu. Hapana, acha mimi niseme ukweli wangu, wale wanaandika si wako hapa? Kwani si ni mimi ndio nasoma au nyinyi hamsomi hiyo gazeti? Nataka leo mniambie ya kwamba yale ambaye tunasoma ni ya ukweli au ni ya uongo? Ni ya uongo. Nataka kuona kwa mikono wale wanasema ya kwamba hiyo ni mambo ya upuzi. Yale ambaye tunasoma ni ya upuzi. Kwa hivyo vile nilisema ya kwamba gazeti ni ya kufunga nyama ni sawa. Tuendelee namna hiyo.
Hata hivyo, Rais Kenyatta alionekana kubadilisha matamshi hayo pale alipohitaji wanahabari katika kumkaribisha kiongozi wa upinzani Raila Odinga katika serikali yake. Rais Uhuru Kenyatta alitoa mwaliko kwa vyombo vyote vya habari nchini, na katika siku zake za mwisho mwisho mamlakani, Rais Uhuru Kenyatta alitapatapa katika vituo mbalimbali vya redio akipiga siasa za urithi wake. Katika uongozi wake Kenyatta, Waziri Fred Matiang'i aliyekuwa na ushawishi mkubwa aliwahi kufunga kinyume cha sheria vituo vitatu vya televisheni vya kibinafsi ikiwa ni Citizen TV, NTV na KTN kwa madai kwamba vituo hivyo vilipeperusha moja kwa moja sherehe za Raila Odinga kujiapisha kama rais.
We long lost the days of threatening action. We will act. The individuals who are involved in this and the organizations involved in this, wherever they are within the borders of this country, will feel it.
Waziri huyu wa zamani alionekana kujua umuhimu wa vyombo vya habari pale mawakili wake walipotoa taarifa kwa wanahabari mwaka jana serikali ilipovamia nyumbani pake kinyume cha sheria. Rais William Ruto pia amekuwa mwingi wa kuvifokea vyombo vya habari hadharani, na ikiwa siku ya wenzake kukiri umuhimu wa wanahabari ilifika, basi yake pia inasubiriwa. Lois Wangoi, NTV.